Diamond atajwa kwenye ajali ya Nandy aliyoipata jana jioni wakati ana perform kwenye stage. Sema do kazi kweli kweli. Mwanetu Diamond Platnumz popote alipo apige moyo konde. I don't know wala sitaki kusema kama namtetea, but nataka nifanye hiki kama kilivyo, kwa sababu hii ndio story ambayo ina make headline kwenye mitandao. And I don't know pia huyu shabiki ambaye amehusianisha hii ajali ya Nandy yeye pamoja na Diamond Platnumz. Kwenye hii tasnia ya muziki wa Bongo Flava ukifuatilia kwa ukubwa zaidi, Diamond Platnumz kazi anayo. Yaani ni jamaa ambaye sijui nisemaje, lakini anyways hii ndivyo ilivyokaa, na sisi ni kina nani tuende tukapindishe mambo wakati mambo ndiyo yapo hivyo. Unafahamu pia kama jana kwenye muziki wa Bongo Flava kumekuwa na mambo mengi sana, hasa ikiwemo shows kibao ambazo zimefanywa na wasanii wa Bongo Flava. Nimeona kwa takriban kubwa pia takriban asilimia kubwa wa wasanii kutokea Wasafi walikuwa na show jana. Lavalava nimeona alikuwa kama Kahama, I don't know wapi. Lakini pia nimeona Mbosso alikuwa Kenya, kimewaka kinoma noma, nimeona ile ya Mbosso noma sana. Zuchu alikuwa Dar es Salaam hapa Sinza, pale kilikuwa kinawaka kinoma noma. And Diamond Platnumz nafikiri ndio alikuwa hana show yake kubwa tumeishuhudia Zanzibar kule, so maana yetu alikuwa kama anapumzika. Queen Darleen naona na yeye pia kistafu zaidi. Queen Darleen I don't know atatujibu nini cause amekuwa staff wa muda mrefu sana. Hatujaona lolote hata jana, lakini wasanii wengine wote walikuwa na kiwasha, kilikuwa kina happen. Wanasema happen this time au vipi bwana, kilikuwa kinawaka ile kinyama. Sasa naomba nisome huu ujumbe hapa, halafu nitakueleza kwa nini imekaa hivyo. Huu ujumbe unasemeka kama hivi: Diamond na kuanguka kwa Nandy usiku wa jana, mwanamuziki aliyefanya vyema hapa nchini Nandy the African Princess alianguka kwenye steji na kushindwa kuendelea na show baada ya kuzimia, kupoteza fahamu kabisa. Kwenye mwaka wa 2023 matukio ya wasanii kuanguka kwenye stage yamekuwa mengi sana. Nakumbuka pia tulimpoteza mpaka Costa Titch kwa ajali ya kuanguka kwenye stage hivi hivi kwenye hizi mitikasi. Anasema tukio hilo limeibukia pande za WCB Wasafi kuwa ndio watu waliosababisha mwanadada huyo kuanguka pale jukwaani, na hiyo nia yao ni kumuondoa Nandy kwenye mwendelezo mzuri kwenye tasnia hii ya muziki. Nimekujuza na isoma hii kama ilivyo, and then after that tutazungumza mimi na wewe ya kwetu tu, namna ambavyo unatakiwa kuwa makini pia na haya matukio. But ni kwa nini pia nimesema Diamond Platnumz kazi anayo. Acha tuende nayo kwanza kama ilivyo, kwa sababu hii ndio ina make headline hii story. Sasa maybe tuifanye clear kidogo, kubalance story angalau basi mambo yaeleweke vizuri, si ndio? Ikiwa pia tunaendelea kutoa pole nyingi pia kwa Nandy kwa kile ambacho kimetokea jana. Ajali zinatokea mara nyingi sana. Diamond Platnumz ashakutana na hii Sumbawanga huko bana, ikiwa kwenye Wasafi Festival, nakumbuka hiyo. Jamaa yangu bana ameendelea kusema tukio hilo okay sawa. Anasema hayo ni maneno ya mtu mmoja. Huyu ni sasa, hii ni comment ambayo imeandikwa na jamaa mmoja ambaye amejitahidi kueleza kwa undani zaidi anavyounganisha hili tukio na kwamba linasababishwa na watu wa WCB. Anasema kwa mtazamo wangu tukio limebebwa mambo mawili. Ukweli ni kwamba inawezekana ikawa ni kiki Nandy aliifanya mwenyewe, maana baada ya Nandy kuwa kimya sana mwaka jana kwenye kutoa kazi zake na mwendelezo wake kwenye kuyumba kabisa kwenye mziki kayumba kabisa, huenda hiyo ndiyo ikawa starter ya kuhitaji kumake headline kwenye page mbalimbali za udaku na Instagram huku. Sasa nilikuambia pia ukiungana na mimi kuna sehemu utanielewa. Umeona hapa kuna hii point and hapa kuna mambo mawili. Moja ikawa ni ajali ya kawaida kwa Nandy, lakini mbili huenda Nandy alipanga kuifanya kwa ajili ya kuzungumziwa sana kwenye mitandao na kwenye media kama hivi ambavyo tunafanya sasa hivi. So hii ndio furaha yake maybe. Kuanguka kwa Nandy ni ameanguka baada ya kufanya performance ya muda mrefu pia, kwa sababu ndio maana kuna sehemu huyu jamaa anasema huenda ikawa ni kiki ambayo ameipanga mwenyewe kwa sababu anajua muda hata alioanguka alikuwa amewapa mashabiki burudani ya kutosha tu, hawamdai change. Kwa hiyo hata alivyoanguka hakutaka kuendelea kuperform na akafanya kama amezimia hivi, ilikuwa tu ni kutaka kufanya angalau show yake iongelewe kidogo, kwa sababu angeperform na kuondoka kimya kimya hakuna ambaye angelizungumzia hili, lakini kwa sababu ameperform and akaanguka, imekuwa fresh tu. Labda angeangukia kwa mashabiki mbele pale.
Tena vibaya ndio watu wangeamini, lakini sehemu aliyoangukia ile bwana kama alikuwa ameiandaa hivi. I don't know, labda wewe zungumza na mimi tuweze kwenda sawa tujue. Bana, maana la noma sana.